Assalamu alaikum wa alaikum salam. CHIFU ZEGEGA ni mtaalamu wa tiba asilia. Leo kuna jambo ambalo nataka nilizungumze kidogo kwa wale wajawazito. Jamani, kuna jambo kidogo nataka nawaoneeni huruma sana, kwa sababu wajawazito mnapitia makubwa katika hali na mali katika uzazi wenu. Na washaurini sana, unapokuwa umepata ujauzito hakikisha unauangalia ujauzito wako kwa hali na mali, ili kupelekea kujifungua kwa vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya familia zetu ambazo tunaishi nazo duniani hapa duniani hapa kwetu Tanzania, baadhi ya familia zinakuwa zinashirikina sana. Kuna watu hawajakutana na hayo mambo toka wazaliwe, hawajakutana na hayo mambo kwamba mzazi umefunga anajifungua vizuri tu wala hana shida hizo akuta. Lakini kuna baadhi ya familia wanakutana hizi shida daily, maisha daily. Kama asipokuwa makini basi lazima anakuwa katika hali na mali. Jamani guys, usidharau ujauzito au usidharau mimba ukiwa nayo ndani ya mwili wako. Ni kitu ambacho kikubwa sana ulichokibeba ndani ya mwili wako. Mpaka kupa karama mwanamke umepewa kubeba ujauzito ni kitu cha kikubwa sana. Kiheshimu pia, hakikisha unaweka kila hali iliyokuwa sahihi ili kuweza kujifungua salama usalimini. Na kuna mengi sana ambayo mnayapitia wanawake. Hakikisha unakinga mimba yako vizuri ili kuweza kujifungua salama salimini. Na wengi mnapitia, kwa sababu mimi juzi kati nimekutana na mgonjwa mmoja ambaye mimba imefika mpaka miezi 11. Alafu pili, msio majeuri, usimdharau mtu unayemuona mtaani alafu piguza kelele kuongea. Mkiwa na ujauzito kuwa mpole, msiende kuongea maneno maneno. Juu gazi hapa nimekutana na dada mmoja ambaye amekuja ofisini kwangu, shida kuongea ongea, ujeuri, utemi, watu walichokimfanya wamemfunga. Mimba imekaa miezi 13 hajajifungua, amekimbia hospitali, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu amfanyia nusura, kaja nikamfungua. Baada ya kumfungua basi Mwenyezi Mungu amfanyia wepesi, kazaliwa mtoto wake, basi Mwenyezi Mungu amfanyia wepesi. Lakini naoneni huruma sana wanawake. Hakikisha wanawake, unapokuwa na ujauzito kuweni makini sana na hizo mimba zenu. Kuweni makini sana na hizo mimba zenu. Mimba ni kitu ambacho kikubwa sana, ni baraka kubwa za Mwenyezi Mungu. Wachawi wanakitaka. Kuna baadhi sasa familia zishakuwa katika tamaduni za kichawi, kwa hiyo hazikuepeki. Kwa hiyo mara nyingi wanaangalia mimba, nani ana mimba tumharibie au tufanye hivi. Kwa hiyo kingine na ujeuri muache, Mheshimu mtu. Kama unakuwa na asili ya ujeuri basi toka hiyo sehemu nenda, kwa sababu unapomjeulia watu au watu kuwakashifu alafu una ujauzito, basi tegemea kitachokikuta ni kubwa, kwa sababu binadamu sisi ni watu wabaya sana. Ni hayo tu ya kuzungumza kwa leo. Kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.